Haji ya safari hii siyo haji kama ya zamani. Haji ya safari hii yataka watu wajitokeze mapema. Baraza Kuu ni baraza ambalo likitoa sauti yake Waislamu wote wanachukua umuhimu wa yale wanayosema, ya kwamba safari hii haji itafungwa, viza zake zitafungwa mapema, mtu ajitokeze mapema, aende kwa ajenti amtakaye ili aweze kulipa ile sehemu alionayo ya kulipa, baadaye mengine ataweza kumaliza.
Tumekungamana hapa ambapo ni kikao cha maajenti wa Pwani kwa jumla, wakiwakilisha na wenzetu ambao wako sehemu zingine za Kenya mzima kwa masaili ya Haji 2024. Na kuna changamoto ambazo kwamba tunastahiki kuzichangia kwa njia ya unyenyekevu ili tuweze kufaulu kwa yale ambayo kwamba tutakayoyaomba kupitia kwa Baraza Kuu, nalo ni Supreme Council of Kenya Muslim. Na hapa tutamwakilisha mmoja katika maagent wa zamani ambaye ni Al-Ubaid Sheikh Abdul Qadir, na baadaye atazungumza Mama Al-Bafagi ambaye naye pia ni agent wa zamani, ili aweze kuchangia kwa jumla ya jamii yote ambao ni maagenti wanaohusika katika masaili ya haji na umra katika hii nchi yetu ya Kenya.
Kwa hakika hatukusimama hapa kulaumu wala kukejeli, bali tumesimama hapa tuna maombi yetu twataka kuyapeleka kwa zile viungo vote vya kuhusu haji, kama baraza letu kuu la Waislamu, vile vile embassy ya Saudi iliyoko Nairobi na Foreign Affairs, na vile vile Wizara ya Haji iliyoko Saudi Arabian, mamlaka ya Saudi Arabia. Ombi la kwanza letu twaomba na twaapili kwa baraza kuu letu tukufu la Waislamu lilioko Nairobi likiongozwa na Bwana Hassan Olonado na wenzake, twaomba kwamba wale maajenti ambao waliwekwa nje 27 wafikirie hawa maagent wawaregeshe kwa listi. Ikiwa kuna mtu katika hao 27 ana makosa makubwa ya kuweza kutolewa, basi hapo sisi hatuwezi kulaumu, lakini kama kuna maagent wametolewa kwa makosa madogo, twaomba baraza kuu liwahurumie hawa maagent na ni wenzetu, wapate kuingia kwenye listi na wao waweze kuchukua mahujaji inshallah mwaka wa 2024. Na ombi lingine ni kuhusu hili la malipo ya 20%, yani 20%. Twaliomba tena baraza letu kuu la Uislamu kulingana na hali ya uchumi ulioko ndani mwa nchi na dola kupanda bei, maajenti wengi wameshindwa kutafuta hizi senti za kuweza kulipa 20%. Pia twaomba baraza kuu liangalie watafanya jambo gani la kutoa muda zaidi ili watu waweze kulipa hizi 20%. Wale ambao wamelipa basi hawa inshallah Mwenyezi Mungu amewafikia wameweza kulipa, lakini wengi katika sisi hatuwezi kulipa hizo 20% kwa sasa. Twaomba baraza kuu liangalie jambo kama hili. Vile vile twataka baraza kuu lichukue nafasi ya kuwaelimisha Waislamu wote wa Kenya kwamba haji ya safari hii siyo haji kama ya zamani. Haji ya safari hii yataka watu wajitokeze mapema. Baraza kuu ni baraza ambalo likitoa sauti yake Waislamu wote wanachukua umuhimu wa yale wanayosema. Kwa hivyo twaomba kila siku waweze kutangaza na kutia kwenye media Media zote kuwaelimisha Waislamu ya kwamba safari hii haji itafungwa, visa zake zitafungwa mapema, mtu ajitokeze mapema aende kwa agent amtakaye ili aweze kulipa ile sehemu alionayo ya kulipa, baadaye mengine ataweza kumaliza kabla ya kusafiri kwenda haji. Mimi naomba Baraza Kuu pia lichukue nafasi kama hii ya kuwaelimisha Waislamu katika Kenya kwamba safari hii hija ni mapema, si hija kama ya kawaida, na hizi ni sharia za kutoka Wizaratul Haji, ndio taalimati za kutoka Wizaratul Haji. Kwa hivyo twaomba Baraza Kuu lichukue nafasi kama hii ya kuweza kuwaelimisha Waislamu kwa jumla inshallah katika Kenya.
Niko hapa mbele yenu na timu yetu, maagenti wenzangu, maagenti wa kupeleka mahujaji Kenya. Mimi kama mama, mimi kaomba kwamba miaka 15 iliyopita ni agent wa kupeleka mahujaji Kenya. Tunaomba ombi hili SUPKEM, Baraza Kuu la Waislamu Kenya, liweze kuhurumia na liweze kufikiria mara nyingine tena vipi kuweza kuacha maajenti wao ambao kwamba walianza muda mrefu katika harakati kama hizi, na hususan wakiweko kina mama, na ambapo kwamba jumla ya mahujaji pia wanapenda kuongozwa na kina mama. Basi kwa kilio na ombi la sote tuliosimama hapa, basi tuna imani kubwa kwamba chairman wetu Bwana Hassan Ole Naado na timu yake wataweza kukaa chini kulifikiria kwa kina tatizo hili la kuweza kutatua, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu Alubed, kama kuna muhalifu basi ule atawajibika, lakini kama hakuna muhalifu ni makosa madogo ya kikaratasi. Nafikiri baraza litaweza kuzingatia maombi ya wengi.
Kama vile ambavyo kwamba yameongeleshwa na baadhi ya maajenti kwa kuwakilisha jamii ya maajenti wote, mimi natilia mkazo zaidi ya kwamba Baraza Kuu isitosheleze kwamba wameweza kufanya hili jambo kwa mara moja la kuwapa wananchi Waislamu taarifa ya kwamba kuna mabadiliko yanayostahiki kukamilishwa kwa muda unaofaa, ili Waislamu nchini pia waweze kujua kwamba hili jambo si kwamba ni maajenti wanalolisambaza, bali ni amri ambayo imewakilishwa na Baraza Kuu. Kwa hivyo pana haki ya wao kujitolea mapema ili wale maajenti na wao waweze kupata fursa ya kuweza kukusanya zile ambazo zinazostahiki ili kuweza kukamilisha kwa Baraza Kuu na mambo yaendelee kama kawaida. Shukran wa jazakumullahu khair wa billahi tawfiq.
نظرا للأمور التي صدمتنا، نرفع طلبنا المتواضع إلى رئيس مجلس الأعلى لمسلمي كينيا وسفير السعودي المحترم ومعالي وزير الحج والعمرة في مملكة العربية السعودية أن ينظرون بعين الرحمة. أولا، هذا الأمر الذين أخرجوا من دائرة وكلاء الحج والعمرة، نرجو من رئيس المجلس الأعلى لمسلمي كينيا أن ينظرنا بعين الرحمة والشفقة وهم أهله، فنرجو منهم إعادة كل الوكلاء الذين هم معروفون بالصدق والأمانة وحسن المعاملة، إلا اللهم الذين يجورون عليهم. ثانيا، نرفع طلبنا هذا المتواضع إلى وزير الحج والعمرة ومجلس الأعلى لمسلمي كينيا أن ينظروا إلى الأمر الذي صدمتنا حق الصدمة، وهي 20% أن ندفع مقدما قبل أن نجد أي حاج الذي دفع عندنا. فنرجو منهم أن ينظرنا بعين الرحمة، لأن الوضع الاقتصادي خاصة في كينيا وضع سيء جدا، وضع سيء جدا، والآن ما نستطيع رفع هذا المبلغ إلى الجهة المعنية، لأننا ما عندنا ولا قرش واحد أن ندفع، بس نطلب منهم أن يعطوننا ولا أن يمهلنا ويعطوننا وقت الكافي لكي ندفع هذا المبلغ الهائل. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا في الأمر. والشيء الثالث الذي نطلب من مجلس الأعلى، مجلس المسلمي كينيا، أن يعيننا في دعوة الحجاج لهذا العام، أن أمور الحج تبدأ بدري مما كنا نتوقع. السنوات الماضية كنا نتأخر إلى وقت إقلاع الطائرة، أما هذا العام الأمور تبدأ بدري قبل شعبان. فنطلب منهم أن يعيننا في دعوة الحجاج كل مرة وكل حين لكي نستطيع أن نكمل الأمور الذي يحتاج منا مجلس الأعلى. وبهذا نكتفي ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.